Karibuni kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya Nachingwea. Nimewaita hapa ni kutoa taarifa kwamba tunatambua kwamba kesho tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 taifa letu tutaingia kwenye jambo kubwa na la kihistoria, kwa maana taifa letu tutaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Kwa hiyo nimependa kuambia umma na wananchi wote wa Nachingwea kwamba kama serikali tutahakikishia kwamba wale wote ambao walijiandikisha kupiga kura, hali ya usalama, hali ya amani na utulivu itakuwepo kipindi chote wananchi wakitoka majumbani kwenda kwenye vituo vya kupiga kura na kurudi majumbani mwao. Kwa hiyo hali ya usalama itakuwa shwari. Kwa hiyo tuwaombe wananchi wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Kura yake na kura ina thamani. Kwa hiyo twende tukawachagua viongozi ambao wataweza kututumikia kipindi cha miaka 5 ijayo. Kwa hiyo niwasihi wananchi wote kwamba wakienda kupiga kura, baada ya kupiga kura warudi majumbani mwao au wafanye shughuli zao binafsi, lakini mikusanyiko yote nje ya eneo la kituo cha kupiga kura hatutaruhusu, lakini ulinzi utakuwepo muda wote wa kupiga kura. Baada ya matokeo ya kutangazwa kwenye vituo hivyo, ulinzi utakuwepo. Kwa hiyo tuwasihi watu wote wafanye shughuli zao, lakini vile vile hatutamvumilia mtu yoyote ule ambaye atajaribu kuhatarisha utulivu, amani ambayo ipo Nachingwea kwa sababu tu ya matakwa yake binafsi. Ziko taratibu, miongozo ambayo inaongoza uchaguzi huu. Kwa hiyo watu wafate miongozo ile, kanuni na sheria za uchaguzi wa serikali za mitaa. Asanteni sana kwa kusikiliza. Kura yako ina thamani sana, tujitokeze wote kwa wingi. Kwa mujibu wa kanuni na mwongozo huu imetamka wazi kwamba vituo vitafunguliwa kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 10 za jioni, na ikifika saa 10 za jioni wale watu ambao watakuwa kwenye mstari, askari ataenda nyuma wa mtu wa mwisho kuonesha pana, hapa imefika saa 10, hapa hakuna mtu mwingine ambaye ataruhusiwa kwenda kupiga kura baada ya askari kufika saa 10 kamili. Lakini la pili, wale wote kama nimetangulia kusema kwamba wale wote ambao wanadhani watatumia fursa hiyo kwanza kujifaisha kwa ujanja ujanja, wengine wanaona uchaguzi au kufanya vurugu ndio fursa yao. Tumejipanga vizuri kama serikali, vyombo vyote viko makini, na wale watu wote ambao watajaribu kuwatisha mwananchi yoyote wa chama chochote kwamba asiende kupiga kura, vile vile vyombo viko makini, tutawashughulikia watu wote. Tunataka uchaguzi huu watu waende wajitokeze kwa wingi, usalama utakuwepo, na sisi kama serikali tumejipanga vizuri kweli kweli kuhakikisha kwamba tarehe ya kesho 27, baada ya uchaguzi tarehe 28 na siku zijazo, hali ya amani, hali ya utulivu Nachingwea iwe kama kawaida. Wafanya biashara, wajasiriamali mbalimbali wafanye shughuli zao mbalimbali bila kero yoyote. Vifaa vyote hivi ninavyozungumza, vifaa vyote sasa hivi vipo vinapelekwa na maeneo ambayo tunaanza nayo ni maeneo mbali na wilaya yetu. Sisi kama mtambua kwamba eneo la Kiegei ni zaidi ya kilomita 130. Kwa vifaa vyote vitafika leo. Kesho asubuhi wananchi wajitokeze mapema, saa 2 kamili vituo vinafunguliwa na watu wataanza kupiga kura. Hakutakuwa na ucheleweshaji wowote wa masanduku au karatasi za kupiga kura. Kila kitu kipo vizuri. 89% mpaka sasa hivi asubuhi hali iko vizuri, na imani mpaka ikifika majira ya jioni leo 100% kila kitu kitakuwa kimekaa vizuri sana. Kubwa, twendeni tukujitokeze kwa wingi kupiga kura, na nyie waandishi nendeni mkapige kura.